Tambue ya kwamba Wizara ya Maendeleo ya Mifugo ni wizara hatari sana kama kuna mtu ataweza kuitekenya na ikakasirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kusema ya kwamba utumishi wa wizara hii ndio tanuru la kukaushiwa kura za CCM ama ni jiko la kupikia imani ya Watanzania kuipigia kura Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo naomba ya kwamba kwa kuwa uwiano wa ardhi kwa mahitaji ya mifugo na wananchi, wakulima, wafugaji pamoja na mahitaji ya hifadhi hayana uwiano, na kwa sababu kuna sheria zilizopitwa na wakati na kuna kanuni gandamizi, na shauri ya kwamba wizara hii ipate mashirikiano na wizara nyingine waweze kutatua kero za wafugaji ambazo wizara hii kwa hotuba yake inapendekeza kuzitoa. Mheshimiwa, kwa umuhimu wa pekee napenda kusema ya kwamba wizara hii ndio bima kwa maslahi ya wafugaji na ndio rufaa kwa wafugaji na vile vile ndio kimbilio la wafugaji na vile vile wizara hii ndio bima kwa maslahi ya kuvunwa kura za CCM. Kwa hiyo sasa wafugaji nawaomba, wafugaji wanaomba wizara hii na wanaiomba serikali iwepo siku maalum ya kusherehekea sikukuu ya kusherehekea ufugaji bora na unywaji maziwa. Wafugaji wanaomba pawepo sikukuu maalum kama ilivyo sikukuu ya wakulima, sikukuu ya wafanyakazi. Kwa hiyo wafugaji wanaomba wawe na siku yao ya kusherehekea ufugaji bora pamoja na unywaji wa maziwa ili waweze kuamsha ari ya kuthaminika ufugaji pamoja na ufugaji bora pamoja na kukuza mahitaji ya kunyweka maziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile wafugaji wanatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, kaneli mstaafu, na vile vile wanatoa shukrani za dhati kwa Profesa Msolwa, na wanatoa shukrani za dhati kwa aliyekuwa naibu waziri wa mifugo na Mheshimiwa Ole Nangolo, Benedict Ole Nangolo, kwa jinsi walivyoshirikiana na wafugaji pamoja na mlezi wao, na Mheshimiwa Rais akasitisha Operation Tokomeza. Nampongeza sana Mheshimiwa Kinana, alikuwa sikio sikivu na aliwasikiliza wafugaji waliotoka maeneo mbalimbali na akasikiliza madhira yaliyotokea. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Kinana. Pongezi hizi nazitoa kwa sababu mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mheshimiwa Kinana hata kama humpendi, lakini kwa mema aliyotenda na dhamira zake njema ni lazima zipewe heshima ya utu na ubinadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafugaji hawana ugomvi na huruma zilizotendeka dhidi ya watumishi dhulumati waliosababisha vifo vya mifugo na kuhakikisha kwamba panapotea uhai wa baadhi ya wafugaji. Kwa hiyo wafugaji wanaomba kumkumbusha Mheshimiwa Rais ya kwamba pamoja na huruma aliyowatendea katika operesheni mbalimbali kuzisitisha, wafugaji wanasema ya kwamba palikuwa na operesheni mbalimbali zilizotendeka. Operesheni ya Ihefu ya Mbeya, operesheni ya hamisha wafugaji na walioitwa wafugaji haramu, wavamizi, na vile vile palikuwa na operation Kimbunga, vile vile palikuwepo hadi sasa pana operation za idara ya maliasili na idara ya wanyamapori zinazoitwa kwamba kila mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake, na kuna operation zinaitwa ya kwamba mla ni mla leo mla jana kala makombo. Na hizi dhuluma zinazotendeka zinazalisha rushwa na tozo katili kwa wafugaji. Na mara nyingine wizara hizi zinakuwa zinaruhusu wafugaji kwenda kupeleka mifugo yao kunywa maji katika bustani za hifadhi. Sasa wanapokuwa wa kwamba wameona kwamba hawana pesa, wanakamata mifugo hiyo. Kwa hiyo naomba vile vile hizo operation zihakikishwe ya kwamba zinakuwa hazipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa neema ya uongozi wa siasa bora na utawala bora na uwajibikaji makini ni masikio sikivu, ningeomba ya kwamba machungu ya jamii ya wafugaji vile vile naomba serikali kama alivyo Mheshimiwa Kinana amezunguka kwenye maeneo ya wafugaji akatoa kauli mbalimbali, basi naomba utumishi wa serikali uwe na masikio sikivu ya kujua madhila yanayowapata wafugaji na wanachukua hatua za kubadilisha sheria gandamizi zilizopitwa na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kusema ya kwamba je, maagizo yote yaliyotolewa na Mheshimiwa Kinana, wizara hii leo mtatuambia mmejenga maridhiano gani na wizara ya Mtambuka? Hivyo maeneo yaliyo ambaye kwamba yanahitajika yapitiwe upya, yaliyopitwa na wakati, hayana wanyamapori, kwamba yabadilishwe. Yalianzishwa mwaka 1952 kabla hata ya kupata uhuru wa Tanganyika.
Ninaomba leo mtuambie wizara hii kama mko sambamba na siasa na sera na maagizo ya katibu mkuu, mmechukua hatua gani hivyo kwamba wananchi waweze kuelewa kwamba mawazo ya Mheshimiwa Katibu Mkuu yanapotolewa yana thamani ya kusadikika. Sasa naomba bajeti hii mtuambie kwamba nyinyi mtakuwa na mashirikiano gani na Wizara Mtambuka. Wizara ya Maliasili inawapa mashirikiano gani? TAMISEMI MADC, Wizara ya Ardhi inatoaje? Imetengua vipi sheria? Wizara ya Sheria, je, imepokea vilio vya wananchi hivi kaandaa sheria au mkakati wa kupelekwa cabinet paper kwa ajili ya kutenguliwa dhulma? Je, Wizara ya Maji mnashirikiana vipi mtupe maji kwenye mifugo? Mlihamisha mifugo kutoka Ihefu, imepelekwa Rufiji, imepelekwa maeneo mbalimbali. Serikali iliahidi kupeleka huduma kwa wafugaji. Ziko wapi hizo huduma? Na kwa nini huduma hizo sasa zisije zikawa ni ajenda ya majukwaa ya kisiasa? Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hakuna maridhiano, je, vipi maeneo bila masahihisho ya kisheria yataweza kutolewa? Mheshimiwa Waziri, umesema unataka kurudisha maeneo. Kuna kutenguliwa kwa sheria gani ambazo umependekeza kuzileta? Je, kuna cabinet paper gani mlizoandaa? Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba tusiwe na maelezo ambayo kwa kweli yanafunika funika, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa. Napenda kutoa tahadhari ya kwamba mlina asali hagombani na nyuki. Na waomba watumishi wa serikali wa Wizara Mtambuka waache kugombana na kura za wafugaji. Majuto ni mjukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa wito kwa serikali, hususan TAMISEMI, hebu nendeni mkarekebishe makovu mlioyatenda. Meatu mlichoma nyumba za watu. Kasoro hizi, Wizara ya Maliasili ambayo haina sikio sikivu, kuna mambo ya hatari kabisa. Tumekwenda na naibu waziri na kupongeza naibu waziri wa Maliasili Mgimwa, una tabia njema, una masikio sikivu, lakini unakwamishwa. Mheshimiwa Rais Kikwete, mtani wangu, ichunguze Wizara ya Maliasili, chukua hatua ngumu, chukua hatua ngumu, hata kama yule mtu unampenda kwa uswahiba wa kwamba huyu ni kijana anapaswa kuleleka, lakini je, ana masikio sikivu ya kuleleka? Mheshimiwa, ikumbukwe wafugaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe wafugaji walikuja kuunga mkono katiba hapa, ujenzi wa katiba. Na katiba alipokuja hapa ikagundulika haina haki za malisho. Sasa katiba mpya imetoa haki kwa makundi mbalimbali, wafugaji, wakulima, wavuvi na wengineo. Ya kwanza. Kwa hiyo sasa ninashauri Baniani Mbaki kiatu chake kizuri, waliunga mkono wafugaji, wakaja wakiunga mkono serikali. Nashauri na kuhimiza serikali, ikiwa mmegundua kuna haki za malisho, na shauri wizara yako ya maendeleo ya mifugo iwe chachu ya kuhamasisha sasa sheria ya haki ya malisho iundwe haraka sana, ili wafugaji waweze kupata haki ya malisho na haki za maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamekuwepo na kasoro za Wizara ya Sheria kutokuwepo na haki kwa wafugaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, siasa ni taa ya ukombozi iliyoondoa wakoloni. Siasa ni taa na nuru iliyoleta mapinduzi matukufu Zanzibar, ikaleta ukombozi kwa bara la Afrika. Sasa napenda kuwashauri ndugu zangu wa CCM, mdharau mwiba huota tende. Ogopeni sana mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo napenda kuwashauri CCM, mdharau mwiba huota tende. Na siasa na mtu aliyekata tamaa kama wafugaji ambavyo wamekata tamaa, watakakoegemea majuto ni mjukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali naomba iache visingizio vya kuziba ziba ya matatizo yanayozungumzwa na wakulima na wafugaji. Utumishi hasi wa wizara Mtambuka, TAMISEMI, mali asili, ardhi, naomba kwa kweli sasa mkutane mtutolee suluhu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashauri waziri wa uratibu wa mambo ya bunge, dada yangu Jenista Mhagama, na kushauri hakikisha unaitisha wizara Mtambuka mtatue matatizo haya kabla watu hawajaanza kukimbilia na kunyemelea na kuwashawishi. Mtu aliye na dhiki ni mwepesi kutetereka. Wakoloni walilaani sana siasa za TANU na wakadharau siasa za TANU, lakini matokeo yake CCM au TANU na Afro Shirazi walipoungana walikomboa bara la Afrika. Msidharau siasa za wapinzani, hususan pale ambapo wanazungumza na kukosoa kwa maslahi ya ustawi na maendeleo ya nchi. Pana kejeli ya kwamba mfugaji ukimwona kakondeana na mifugo imekondeana. Hivi ukimkuta mtoto anakwashakoa kwa kulaumiwa ni nani? Ni mama mzazi. Ukikuta mbwa kakondeana, wa kulaumiwa ni mfugaji wa mbwa. Sasa kama hakuna malisho kwa mifugo, hakuna maji kwa mifugo, nani wa kulaumiwa? Ni serikali ambayo inapaswa kutoa huduma hizo.